Baada ya kumsikiliza mtu mzima Chin Bees bwana, leo pia tuko na Hamma Q. Hamma Q bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanaweza kufanya aina tatu za muziki, yani ameshazifanya tayari, lakini mwisho wa siku hana neno. Kwa nini miziki yote mitatu na mpaka sasa hivi bado hali yake bado imedrop?
Yes, Hamma Q bana, mara ya mwisho tumefanya naye interview ya ENEWZ. Kusema kweli ilikuwa ni habari mbaya kidogo.
Oh yeah?
Kwa tunazungumza kuhusiana na yeye na kupigana na wapenzi wake na issue zingine kama hizo. This time Hamma Q 2018 anafunguka kuhusiana na kupotea kabisa kwenye muziki, ukizingatia kwamba ni msanii mwenye uwezo wa kufanya aina ya muziki kama Baibuda, Mduara, taarab, lakini pia anaweza kuandika Hamma Q muziki, anaweza kuproduce muziki.
Kabisa. Taarab. Produce. Yeah.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinakwamisha haso zake zote hizi, na Hamma Q kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV 2018 anakitaja.
Kilichofanya niachie nyinyi ngoma yangu sasa hivi kwamba muda wake umefika, la kwanza. Alafu kwamba nilichofanya kwamba nifanye hii staili ni kwamba mimi nafanya muziki wa aina tofauti, sawa. Kwa hiyo mara hii nimejichagulia mimi kufanya muziki wa aina hii. Umeona? Kwa hiyo nimejichagulia mimi na nimechagua mtu wa kufanya naye featuring ambaye nilikuwa namkubali miaka mingi sana. Na kweli tumekaa tukatengeneza kitu kimoja kizuri, basi ndo kama hicho tumekiachia. Kwa hiyo kikubwa ninachoomba ni support tu kwa mashabiki wangu na watangazaji na watu wengine wote. Lakini kwamba ndo nimeamua kwamba niachie mwaka huu. Mimi muda wote naojisikia kuachia ngoma naachia. Natupia kwenye channel zangu za YouTube na watumia washikaji napeleka sehemu nyingine. Nasema muda kwamba ilikaa sana hii nyimbo. Hii nyimbo nimefanya miaka mingi, yani naweza nikasema kama mwaka na sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vinazuia, video yenyewe kuna vitu vikatokea hapo kati inazuia. Ilipotoka tu nikasema hii sio tena kuichelewesha kwa sababu ndo tunamaliza mwaka, na mimi nilisema kwamba katika mwaka huu kabla hujaisha niachie nyimbo mpya. Kama unakumbuka katika interview tuliofanya mara ya mwisho mimi na wewe nilikwambia hivyo.
Vitu gani ambavyo vilikuwa kama vinazuia mchongo usije mjini kwa watu wako?
Pesa tu, hamna kitu kingine, pesa tu.
Bwana, pesa ndizo ambazo zilikuwa zinakukwamisha.
Yeah, pesa ndo zinakwamisha. Pesa zinakwamisha mipango mingi sana.
Na so wewe tu, pesa zinawakwamisha vijana wengi sana.
Wengi, wengi, wengi sana. Kwa hiyo sometimes unakuta umefanya kitu kizuri, umefanya jambo zuri, lakini unashindwa kulipush kwa sababu ya pesa. Kwa sababu sasa hivi huwezi kufanya muziki, huwezi kupush muziki wako kama huna kitu mfukoni, sio? Ni lazima ujitoe, ni biashara tayari ishakuwa. Kwa hiyo ni lazima utoe ili uje uingize baadaye.